Waimbaji mkakae, wacha tukapate kuomba kwa ajili ya neno. Tumsifu Yesu.
Amina.
Baba mwenye uzima, ninakushukuru nikisema ni asante.
Asante.
Asante Yesu kwa wema wako, asante Yesu kwa nguvu zako, maana si kwa nguvu zangu Bwana kusimama mahali hapa, bali ni kwako wewe mwenye neema na mwenye nguvu na mwenye uwezo, ndio uliyenineemesha Bwana kusimama mahali hapa.
Ndio.
Basi wacha Baba neno ulilonipa nikapate kuwapa na hawa, na ni kwa Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Ndio Yesu. Amina.
Tumsifu Yesu kanisa,
Amina.
Amina.
tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Leo kuna baraka ama
Baraka
baraka ni nyingi sana
za Bwana hazina huzuni. Ukisema sikwenda kwa mvua atakuwa sasa unaleta huzuni.
kabisa. Tumsifu Yesu kanisa.
Amina.
Amina.
Taenda kufundisha kwa uchache na kichwa kitakuwa niliitwa kusudi nitumwe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Niliitwa kusudi nifanye nini? Nitumwe. Na katika hili swala la mtu kuitwa na mtu kutumwa, uwaga ni maswala ambayo wanadamu tumeenda tukaweka vikwazo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana katika swala la mtu kuitwa, wengi waga tunasema ukishaitwa, kama wewe umetoka katika sehemu fulani ambazo hizo sehemu hazifai, basi hufai kutumwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ama ni mpaka ufanyiwe baadhi ya maombi mazito mazito ili kusudi utumwe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini ninapoichanganua Biblia yangu kwa undani zaidi, ninaona katika wengi walioitwa na kutumwa, wengi hawakuwa watu wazuri. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Hakuna aliye mzuri akaitwa kisha akatumwa. Tumsifu Yesu. Bali wengi walikuwa wabaya na wengine walikuwa katika hali zao mbaya za kutisha. Mfano nitawapa ni Paulo. Paulo anakiri kwamba Stefano akipigwa mawe, yeye ndo alikuwa anashikia watu nguo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Alishuhudia yale yaliyokuwa yanatokea pale, na licha hivyo, wakati alipokuwa anawafatizia wanafunzi wa Yesu, pale ndo alipokutana na Yesu, pale ndo alipoitiwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa katika hili swala la mtu kuitwa, wengi waga tunafikiria kwa kuwa mimi nilikuwa mjukuu wa mganga, basi nimeitwa, basi itabidi nije nikae kanisani kwa sababu sistahili kutumwa kwa kuwa nilitokana katika hizo tamaduni. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tutaenda kusoma kitabu cha Kutoka 3 anzia mstari wa kwanza hadi wa 6, tuone kuitwa kwa Musa kulikuwa vipi. Maana Biblia inatuambia Musa alizaliwa katika ufalme ama alilelewa katika ufalme ambao ulikuwa ni ufalme wa kuabudu miungu mingi. Wakati huo ilikuwa wao ndio wako na miungu mingi kushinda nchi zote. Tumsifu Yesu. Na Musa alikuwa katika hali ile, na alienda katika mafunzo ya kijeshi na mafunzo yote hayo kwa sababu alikuwako prince.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana katika prince ni lazima upitie zile tamaduni ili kusudi uje uwafunze na wengine. Tumsifu Yesu. Sasa Musa alipitia katika zile dalili zake zote. Kama ni uchawi, Musa aliushuhudia uchawi wa kila aina akiwa katika lile eneo la Misri. Na kama ni vita, Musa alishuhudia hata akaua mtu wake mwenyewe. Tumsifu Yesu. Lakini katika yote hayo Mungu aliona ya kwamba huyu Musa anafaa. Kwa nini Musa afae? Tusomee mtumishi.
Amen. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Kitabu ni Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza, nasema basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Mstari wa 2, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa mto aliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti Kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Mstari wa 3. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hakikuteketea. Nitarudia mstari wa 3. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti
Kuteketea.
hakiteketei. Mstari wa 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 5. Naye akasema, usinikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Mstari wa 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mstari wa 7 inasema.
Tosha. Maandiko yanasema ya kwamba ni kijiti kilikuwa kinawaka moto na kifanyi nini? Hakiungui. Tumsifu Yesu. Wengi watashangaa ni kwa nini Musa aliletewa kijiti ambacho kinawaka moto na hakiteketei. Tumsifu Yesu. Maana Musa angeletewa ile miujiza aliyokuwa akishuhudia kule Misri asingeiamini, kwa sababu ni vitu ambavyo alikuwa amevizoea kuviona. Ndio maana Mungu akamfanyia Musa kitu ambacho yeye mwenyewe hajawahi kukishuhudia katika maisha yake. Tumsifu Yesu. Ndio Musa kabidi ageuke angalie ni nini hiki, maana kama ni science, wachawi wanajua science vizuri. Tumsifu Yesu. Na kama ni mambo ya mazingaombwe, hawa wachawi wanaijua vizuri, ambapo Misri ndio ilikuwa ni lile eneo. Na kwa sababu Musa alikuwa amepitia zile njia, basi ilikuwa kivyovyote Mungu akitaka kumuita huyu Musa ni mpaka amuite katika ile njia aliyokuwa ameizoea. Tumsifu Yesu. Si ni kama Paulo tu. Paulo wakati anaitwa, si aliitwa akafumbwa macho? Kwa sababu yeye mwenyewe asingelifumbwa macho, basi nini kingelitokea? Tumsifu Yesu. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajiamini ya kwamba kulikuwa hakuna kinachomtishia. Ndio jinsi Musa alivyoitwa. Aliitwa katika hali ile ya science ili kusudi apate kuangalia nyuma. Wengine wetu pengine tulikuwa katika hali za uzinzi, tukaitwa na Yesu. Wewe jiulize, ni njia gani uliitiwa? Wengine hata walifanya kushikwa na tego, wengine walipitia shida. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na katika hali ile ndio hiyo hali ilibidi umkumbuke Yesu. Wewe ulikuwa mwizi, saa ile unapigwa ndio unakumbuka kuna Yesu. Katika hali ile ndio unapata wokovu. Na wengine walikuwa watu wa maneno mengi, watu wa kusengenya. Katika kule kusengenya kwao walikutana na mhubiri, wakapewa neno, wakabadilika. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa katika ile hali wewe unayoitiwa ni ile hali yako ya kale uliokuwa ukiipitia ndio unayoitiwa kwayo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na katika swali hili la wengi kuitwa, wengi waga tunalipuzia na wengi waga tunakuja tukikama kanisani tukisema kwamba tumeitwa ili kusudi twende mbinguni. Hakuna aliyeitwa aende mbinguni, bali tuliitwa tumtumikie Yesu, alafu ndo mbingu baadaye. Tumsifu Yesu. Sasa kama tutakuwa tumeitwa alafu tunakuja tunakaa, yule aliye pale kama mimi atapata vipi kusikia neno la wokovu? Tumsifu Yesu. Atapata vipi kuelewa kwamba kuna mwokovu mahali? Kama sisi tunasema sisi ni bubu, tumenyamaza, tumeokoka, tunatembea kama watakatifu. Hata neno la Yesu Kristo, kwa kuwa tumeitwa.
Musa mwenyewe anaitwa na saa hiyo hiyo anaambiwa nitakutuma kwa watu wangu. Naye Musa alipokuwa anatuma anamwambia Mungu, ai Mungu, mimi nitaenda kuambia nini wale watu wa Israeli? Wataniamini vipi mimi? Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kweli pengine tabia yako ilikuwa mbaya. Ni kweli pengine tabia yako ilikuwa haifai. Pengine umetoka katika orodha ya ukoo wa wachawi. Pengine umetoka katika ukoo wa orodha wa waganga. Lakini haijalishi wakati unapoitwa, mwambie Mungu, nitawaambia nini wale? Tumsifu Yesu. Kwa kuwa mahali nimetoka si mahali pa sawa. Wale nitakapoeleza neno lako nitawaeleza vipi? Tumsifu Yesu. Hili waga linakaa ni swala zito sana. Limetufanya wengi tumeingia makanisani na kukaa. Tunakuja tukiimba, tunasifu kweli, lakini tunajiimbia sisi wenyewe. Tumsifu Yesu. Musa akamwambia, ilikuwa ni Kutoka 4. Ukisoma hapo wakati Musa anatumwa, Musa anamwambia Mungu, nitawaambia nini wale watu? Kwa sababu Musa kule alikuwa ameua, na kule kuua kwake Wanaisraeli katika wote walijua Musa ameua, na ndio Musa akatoroka. Yeye ataenda kuambia nini wale, na yeye alijulikana ni muuaji? Tumsifu Yesu.
Amina.
Saa zingine neno la Mungu linaweza likafika wakati mgumu, wakati ambapo unasema mimi nitalieneza vipi hili neno, kwa kuwa mtumishi wangu amepakwa matope. Tumsifu Yesu. Nitalieneza vipi hili neno, kwa kuwa mahali nilipotoka familia kwetu inajulikana ni wachawi. Hata hii miujiza nitakayoifanya, sio watu watasema huu ni uchawi wa ukoo wa kwao. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na hiki ndio kitu kimetufanya hata sisi hatusongi mbele, kwa sababu tunataka tukae tukiwa tunafinyana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tumsifu Yesu kanisa. Katika hili swala la mtu kuitwa na kutumwa kwake inalingana na jinsi wewe mwenyewe mahali umetoka na ugumu uliopitia katika zile hali, ndio ukapate kutumwa. Inaweza ikawa pengine unaona nimepitia katika hali ngumu ya maisha, nimepitia shida, lakini katika shida zile ndio zimekufanya wewe upate kile kilicho chema ukapate kuwaeleza na wengine. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tutaenda kusoma kitabu kingine, Samueli wa kwanza 17. Tuone mtumishi Daudi. Mlango 17 mstari wa 32 mpaka 36.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 32
Hadi 36.
32 hadi 36 na sita.
Na sita.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vitu tangu ujana wake. 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yako, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. 35. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. 36. Mtumishi wako Alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu kanisa. Sasa hapa nitakupa watu wawili, kuna Sauli na Daudi. Kumbuka wote hawa ni wapakwa mafuta wa Mungu. Sauli aliokoka kitambo, ana experience, ana muda mrefu katika uokovu, amekaa katika hali ya uokovu kwa muda mrefu. Daudi ndo amefanya kupokea uokovu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na katika hali ya Daudi kupokea uokovu, Daudi ameenda katika kambi ya vita, anamkuta Sauli yuko pale na kanisa zima, maana wale Waisraeli ni kanisa, na kanisa zima wanamwogopa Goliathi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na Goliathi naye kwa vishindo na majivuno, yeye haogopi. Tumsifu Yesu. Lakini kwa kuwa Daudi aliitwa, na Daudi mahali alipotoka anajua zile mbinu alizokuwa akiwa nazo simba, dubu, ndio anamwambia Sauli, mimi huko nilikuwa nikiua nini simba na dubu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Pengine wewe uokovu wako uliupokea, tumsifu Yesu, umeupokea sahihi, umeupokea kitambo, lakini hizo nyakati za kitambo ulikuwa msengenyaji. Tumsifu Yesu. Ulikuwa unaweza ukakusanya wamama katika ploti nzima, ukaweka chini, ukaanza kuambia umbea. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndio Daudi anajisifia huko porini huko, mimi nilikuwa nikiua wakina simba na dubu. Wewe umeokoka uko hapa, pengine ulikuwa mbea, si unasema tu mimi huko katika umbea wangu ilikuwa nakusanya wamama kwa plot nikiwaambia umbea. Hivi leo tumsifu Yesu kanisa, tunashindwa kukaa na majirani zetu kama jinsi tulivyo tukifanya katika hali ya umbea, tuwakusanye na kuambia neno la Yesu Kristo.
Amina.
Tulikuwa tukienda Mangweni, tunakaa tunakusanya kundi la watu tukikunywa pamoja kwa ajili ya kusema mambo mengine yasiyoeleweka. Tumsifu Yesu. Lakini leo tunashindwa kukaa na kujifikiria, je, Yesu alituambia twende kwa hekima.
Amina.
Ni hekima gani hii? Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuliitwa ili kusudi tutumwe, na kule kuitwa kwetu kuna mahali tulitolewa, na kule mahali tulipotolewa haikujalisha ile njia uliyopitia ni kwamba shetani ndo alikuweka pale, ni Mungu aliruhusu upitie kule ili kusudi katika kule uje utumie mbinu zile kuvuta watu. Tumsifu Yesu. Lakini wengine tutasema tulikuwa kwa shetani, kwa sababu tulikuwa kwa shetani tumekuja kwa Yesu.
Amina.
Wewe ulikuwa pengine ukikaa kwa siku unaweza ukatembea ukapiga mistari wasichana kama 10, lakini leo unashindwa kusimamisha hata wawili na kuambia neno la Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Inakuwa ni jambo la kusikitisha, kwani ile experience uliyokuwa nayo iko wapi? Ile ambayo Daudi anajisifia, mimi nilipokuwa huko porini nilikuwa nikiua wakina simba na wakina dubu, maana porini ni mahali pa kutisha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni wapi tumepotelea? Leo utasikia mtu ni mtakatifu, hata kukaa karibu na mwanamke kumweleza neno la Mungu anaogopa, kwa sababu anaogopa kuingia katika majaribu. Haya majaribu yasipokuja, utainuka vipi ndugu yangu?
Ngumu.
Ni ngumu kuinuka, kwa sababu tunaambiwa dhahabu nzuri hujaribiwa katika moto. Sisi tumekaa watu wa kuogopa na kukusanyikana mahali pamoja, ni kana kwamba ni simba anayezunguka boma la kondoo. Maana boma, simba wakati amezunguka lile boma, wale wanyama hukusanyikana mahali pamoja wakakosa mahali pa kukimbilia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunafaa tujitoe katika ile hali ngumu tunayoipitia, tujifikirie ni wapi Mungu ametutoa, ni mangapi ilikuwa tunayafanya kabla hajatuita huyu Yesu, ni mangapi tulikuwa tunayatenda, ni mambo ya aina gani? Unajua, mimi nasema ukiona mtu anaimba hapa mbele, mchunguze sana Katika kabla hajampokea Kristo alikuwa anapenda nyimbo sana za huko mtaani. Tumsifu Yesu. Ndio alipompokea Kristo, ile roho ikawa bado inamwandama kumwimbia Kristo, naye akawa anaenda akiendelea kumwimbia Kristo. Ukisikia mtu anaitwa mwinjilisti na ni mwinjilisti mzuri, mwangalie kuongea kwake, anaongea maneno mazuri na maneno matamu. Mchunguze mahali alipotoka ni wapi, utajua ni kitu gani Mungu hukitoa mahali akakipeleka mahali kwa ajili ya kukituma. Tumsifu Yesu. Kati yetu hakuna mtu aliitwa aje akae mshirika. Sote tuliitwa kusudi twende tukavune mavuno tumletee Bwana. Yesu alipokuja hakuja kwa sababu yangu mimi, bali alikuja kwa sababu ya yule aliyepotea. Tumsifu Yesu. Maana angelikuwa amekuja kwa sababu ya wale waliokuwa wameupata uokovu tayari, basi ingekuwa hakuna haja aje. Ndio maana kwa kuwa nyinyi mnaona, basi mmekwisha hukumiwa. Kwa kuwa sisi tunalijua hili neno, basi tulisomeni na kulienenda katika njia zake na kuwabadilisha wale wengine, ili kusudi wakati huo utakapofika, basi taa zetu zipate kuwa zinang'ara. Mimi najua ni jambo gumu sana kubadilisha mwanadamu, ni jambo gumu sana kumhubiria mwanadamu kuhusu Yesu. Lakini kaa chini usiku wa leo, jaribu mwambie Yesu, Bwana, kweli uliniita kusudi unitume ili kusudi nikuletee mavuno, lakini wale watu nitawezaje kuambia ujumbe wako ili kusudi wapate kuniamini? Basi wewe Bwana itengeze njia. Hakika Yesu atakutengenezea njia ya kuvuta wale wengine kwa Yesu. Yesu anahitaji watu, anahitaji wahudumu, anahitaji watu wabadilike. Sio sisi tuliobadilika tung'ang'ane kusonga na mbele na kutowabadilisha wengine. Tumsifu Yesu. Tunaenda tukimalizia, tutasoma Mathayo 9. Mavuno ni mengi.
Mathayo 9.
Mathayo 9:37 na 38.
Mathayo
9:37, 38.
Mathayo 9:37 hadi 38. Nasema hivi: ndipo aliwaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu kanisa. Inasema hapo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini wafanyikazi ni wachache. Basi muombeni mwenye mavuno atume wafanyikazi. Tumsifu Yesu. Hao wafanyikazi ni wakina nani? Ni wachungaji. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hao watendakazi ni wakina nani?
Ndio.
Si ni sisi wapendwa. Na sasa kama leo neno lina hapa, Yesu anasema tumuombe Bwana atume wafanyikazi.
Ni kazi.
Sasa kama Yesu alimuomba Bwana, sisi tukaitwa ili kusudi tutumwe, na leo sisi hatutaki kutumika. Je, hili neno litasonga mbele? Maandiko yanasema tutahukumiwa kulingana na matendo yetu. Pengine tunaona matendo ni yale matendo maovu peke yake, ndio maana tumekaa katika uokovu na kujificha ili kusudi Tusipatikane na yale maovu. Tumsifu Yesu. Lakini hata hili la kuitwa na kutumwa pia ni matendo. Maana kama utakuwa umeitwa na kisha umetumwa na kisha umetafuta mahali umekaa, basi tutakuwa hatuna tofauti na Yona aliyetumwa Ninawi akatafuta mahali akajificha. Tumsifu Yesu. Maana Yona alipotumwa Ninawi aende apeane ujumbe, Yona alitafuta mahali akang'ang'ana kujificha, lakini Mungu alitumia kila mbinu kwa ajili ya kumtuma Yona. Je, sisi kwetu itakuwaje? Maana tumeitwa ili kusudi twende tukawahubirie wengine wakapate kubadilika, wakapate kumwamini huyu Yesu. Tusiangalie mahali tumetoka, tusiangalie njia tulizokuwa nazo hapo kale, tusiangalie mienendo yetu mibaya, tusiangalie jinsi njia ilivyopakwa matope, bali tumtazameni Yesu, tumwambieni Yesu, wewe ndio uliyetutuma. Maana ninaposoma kitabu cha Mathayo 28:19, Yesu anawaambia enendeni ulimwenguni mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Sasa wewe kama umekuwa mwanafunzi wa Yesu, alafu katika hapo hapo unakuja ukifika Mathayo hiyo 10, Yesu anawatuma hao wanafunzi. Kwa hivyo hakuna mtu aliyeitwa ili kusudi akae. Kila mmoja aliitwa kusudi atumwe. Tuliitwa tuwe wanafunzi wa Yesu. Baada ya kuwa wanafunzi wa Yesu, twende tukamtumikie Yesu katika zile njia ambazo sisi tunazijua, katika zile njia ambazo tulizozipitia. Mwanajeshi siku zote akienda vitani hutumia hata akili zake mwenyewe kwa ajili ya kutetea asipate kuuawa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa je, wewe ndugu yangu, dada yangu, mahali umetoka, pengine wazazi wako walikuwa wachawi, pengine ulitoka katika uganga, pengine ulitoka katika uchawi, katika njia zako ambazo unaziona hazifai, katika mienendo yako ambayo unaiona haifai. Je, katika hiyo mienendo huoni kwamba unaweza mtumia Bwana? Ukamwambia Bwana, mimi nilitoka huko nilikotoka palipo pabaya, lakini nitumie katika njia hizo ili kusudi nikapate kuokoa watu. Ukienda kule unaenda kulishuhudia lile neno la mahali ulipotoka, ya kwamba miaka iliyopita ilikuwa nawakusanya katika vibaraza kwa ajili ya kusengenya, lakini siku ya leo nawakusanya katika kibaraza hiki, nataka kuambia ujumbe wa Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tena mimi nina imani ya kwamba Yesu atakupa ishara, maana hakuna aliyetumwa pasipo ishara. Kila mmoja aliyetumwa alitumwa kwa ishara, ili kusudi Mungu ajitukuze ya kwamba kwa hakika yeye ndo amekutuma. Maana Musa alipolalamika aliambiwa weka fimbo chini. Ile ilikuwa ni sehemu ya ishara, ili kusudi kila atakaposimama akiambiwa huna wewe wa kukushuhudia kwamba wewe ni mkweli kama Yesu. Yesu akasema kazi nizifanyazo mimi zinadhihirisha ya kwamba mimi kwa hakika nimetoka kwake. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo usivunjike moyo, usiangalie ni magumu gani unayoyapitia, usiangalie ni shida gani ndugu yangu unazozipitia, usiangalie mahali ulipotoka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi waga nasema mganga akiokoka, basi kwa hakika ataonyeshwa mambo mengi ya rohoni, kwa sababu alishazoea kuingia rohoni. Tumsifu Yesu. Hilo ni jambo la kweli kabisa. Mganga akiokoka ama mchawi akiokoka, mchunguzeni sana mienendo yake, kwa kuwa alishazoea kuingia kule, basi Yesu atamfunulia mengi ya sirini ya kule ambako yalikuwa yamefichika. Sasa swali ni wewe ujiulize, kama huyu mtu ameokoka, amefunuliwa haya, wewe dada yangu, pengine ulikuwa msengenaji, ulikuwa mmea. Wewe ndugu yangu, pengine ulikuwako wewe kwa siku hukosi kusalimia wasichana hata 20 kwa njia. Leo umeokoka mtakatifu, hata ukitembea shingo umeipinda, mgongo uko chini, unaenda ukitembea ukiangalia chini, kwa kuwa Yesu ni Bwana. Je, tutawabadilisha wale wenzetu waliokuwa wamepotea? Tunasema tunaogopa kuingia katika majaribu, tunaogopa kuingia katika dhambi. Tumsifu Yesu. Kwani huyu niliye Pokea, hawezi nizuia nisiingie katika dhambi.
Anaweza.
Kwa nini nisimwamini Yesu? Kwa nini nisimwamini huyu Yesu aliyeniita na kunituma katika njia zake, ili kusudi kokote nitakaposimama nikapate kupenyeza ujumbe wake, ili kokote nitakapoenenda akapate kupenyeza ujumbe wake. Nitamalizia kwa kusema, Paulo akasema kufa ni faida, kuishi ni kwa Kristo. Mimi ni hayo na mbarikiwe.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wetu.
Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Yesu wangu.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Ni wewe Yesu. Hakuna mwema kama wewe Bwana. Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna mume bora kama wewe, Yesu wangu.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna rafiki mwema kama wewe, Yesu wangu.
Ni wewe Yesu. Kuna rafiki mwema kama wewe. Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna rafiki mwema kama wewe, Yesu wangu.
Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu.
Asante Yesu, asante Baba wema, wewe ndio mwema katika maisha yetu, wewe ndio mwaminifu katika Baba, unarehemu kila mmoja na unahurumia kila mmoja, unatendea kila mmoja sawasawa na kadiri ya mapenzi yako Bwana.